Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote. Sio jina la mtu awaye yote, bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi. Hii ni Machi ya mwaka 2025. Mwezi huu tunajifunza mada isemayo Mwinue Yesu juu kama mwana wa Adamu. Hii ni Machi 4, na kabla tujalianza somo la leo ni kualike tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, asante kwa ajili ya siku hii ya leo. Tunakushukuru kwa ajili ya asubuhi njema ambayo umeturuhusu watoto wako wa kiume na wa kike tuione. Ni neema ya pekee kupata nafasi ya kuendelea kujifunza neno lako. Tusamehe dhambi zetu, lakini zaidi sana ukatufundishe kutembea kama watoto wako wa kiume na wa kike. Kila mmoja wetu anapoleta maombi yake miguuni pako, ukamsikie na ukamjibu sawasawa na mapenzi yako. Tunapoendelea kujifunza, Roho yako Mtakatifu akatufundishe kuelewa haya nasi tukayatumie katika maisha yetu. Ninakushukuru kwa sababu utafanya hivyo na kuzidi sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu. Amina. Leo tunajifunza mada inayosema Roho ndani ya Kristo tangu ujanani. Luka Mtakatifu sura ya 2 aya 42 inasema, na alipopata umri wake miaka 12, walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu. Katika umri wa miaka 12, Roho Mtakatifu alikuwa akikaa juu ya Yesu, na alianza kuhisi uzito wa ujumbe aliokuja nao duniani. Nafsi yake ilichochewa kuchukua hatua. Kama mwanafunzi, aliuliza maswali yasiyo ya kawaida ambayo yaliangaza nuru katika akili za wasikilizaji wake na kuwaleta kwenye ufahamu wa unabii na utume wa kweli na kazi ya Masihi waliokuwa wakitarajia. Watu wa Kiyahudi walikuwa wakishikilia mawazo potofu. Walitarajia mambo makuu na ya ajabu, wakitumaini kuinuliwa kwa nafsi zao juu ya mataifa mengine duniani wakati wa kuja kwa Masihi. Walikuwa wakitazamia utukufu utakaokuwa katika kuja kwa Kristo mara ya pili. Hivyo hawakutilia maanani unyenyekevu uliotakiwa kuambatana na kuja kwake kwa mara ya kwanza. Lakini Yesu katika maswali yake kuhusu unabii wa Isaya ulioashiria kuja kwake kwa mara ya kwanza, aliangaza nuru katika akili za wale waliokuwa tayari kupokea ukweli. Yeye mwenyewe alikuwa ameutoa unabii huu kabla ya kuingia katika hali ya kibinadamu, na Roho Mtakatifu alipomkumbusha mambo haya na kumwonyesha kazi kubwa aliyotakiwa kuitekeleza, aliwapatia nuru na maarifa wale waliomzunguka. Ingawa aliongezeka katika maarifa na neema ya Mungu ilikuwa juu yake, hakujivunia au kuhisi kwamba alikuwa juu ya kiwango cha kufanya kazi za kawaida. Alishiriki kwa sehemu yake pamoja na baba yake, mama yake na ndugu zake. Ingawa hekima yake iliwashangaza madaktari wa falsafa, bado alijinyenyekeza kwa walezi wake wa kibinadamu, akichukua sehemu yake ya mizigo ya familia na kufanya kazi kwa mikono yake mwenyewe kama mfanyakazi mwingine yeyote. Imetamkwa kuwa Yesu alipokuwa akiongezeka umri, alizidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Ujuzi aliokuwa akiupata kila siku kuhusu utume wake wa ajabu haukumzuia kufanya kazi za kawaida kabisa. Alishika kwa furaha kazi ambazo kwa kawaida huwakabili vijana wanaoishi katika familia maskini. Alielewa majaribu ya watoto kwa namna alibeba huzuni na majaribu yao. Nia yake ya kufanya yaliyo sahihi ilikuwa thabiti na imara. Ingawa alishawishiwa kufanya maovu, alikataa kuondoka hata kidogo kutoka katika ukweli na uadilifu wa hali ya juu. Alidumisha utii wenye upendo mkamilifu kwa wazazi wake, lakini maisha yake yasiyo na doa yaliamsha wivu na kijicho kwa ndugu zake. Utoto wake na ujana wake haukuwa mwepesi wala wa furaha. Ndugu zake hawakumwamini na walichukizwa kwa sababu hakufanya mambo yote kama wao, wala hakuwa mmoja wao katika matendo maovu.
Katika maisha yake ya nyumbani, alikuwa mchangamfu, lakini kamwe bila makeke. Alidumisha mtazamo wa kujifunza kila wakati. Alifurahia sana maumbile na Mungu alikuwa mwalimu wake. The Signs of the Times, Julai 30 mwaka 1896. Hii ni Machi 4 mwaka wa 2025. Mada ikisema Roho ndani ya Kristo tangu ujanani. Na kwa nukta hiyo ndio tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya mada hii siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.